Ya simu ilikuwa ni usiku, na nilipoitwa, nashukuru kwa wamama kwa ajili ya kuchukua hilo jukumu. Hata wengine walifika kabla sijafika na nikapata shughuli zinaendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu tunashukuru mama yetu ameweza kupata mtoto usiku huu, na yote ni kwa ajili kama usiku kama 3 am ndio aliweza kupokea mtoto, na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Asanteni na Mungu awabariki, maana kuna watu najua walijinyima nafasi ya kutulia kwa ajili ya hiyo, na wengine wakawa wanapiga masimu kutuuliza tumefika wapi. Bwana awabariki sana, na hivyo hivyo tuendelee kwa sababu ni kazi ya Mungu. Tuweze kuingia katika neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Reverend tuko naye siku ya leo, kama vile mmesikia, amealikwa katika mkutano wa waume katika DCC ya huko Changamwe, ndiko anahubiri siku ya leo. Kwa hivyo leo hayuko pamoja nasi, na najua ya kwamba kiroho tuko pamoja naye. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 tumesomewa mstari wa 5 hadi huo wa 15. The book of First King chapter 3 from verse 5 through verse 15. Najua ya kwamba wengine pengine hawakuwa wakati neno lilikuwa linasoma, na ninaomba tukaweze kusoma kwa pamoja. Neno la Mungu linanena hivi katika kitabu cha The First Wafalme wa Kwanza 3 mstari huo wa 5 hadi wa 15, nasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika ukweli na katika haki na katika unyovu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na kufadhili hii kubwa, maana umempa mwanaye kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, he Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wa badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu kati ya watu wako uliowachagua, watu wenyewe wasioweza kuhesabika wala kufahamika idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hao watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako atainuka mtu kama wewe. Na mambo yale uliyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata apata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Mstari wa 15 na wa mwisho. Naye Suleimani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukijifunza jinsi ya kumtumikia Mungu kwa kujitoa. Na Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza ya kwamba sisi Mungu kwetu ni nani?
Wewe unamtambua Mungu wako katika maisha yako kama nani? Na tukamwona Petro akimtambua Mungu wake, na ikakuwa ya kwamba wakati aliweza kumtambua Mungu wake ni nani katika maisha yake, mambo ya Paulo ala Simon Petro yakabadilika, akawa ni mtu mwingine tofauti, mwenye mamlaka na uwezo wa kuharibu kila nguvu zote za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu hekima ya Mungu, kwa sababu panapo kujitoa kutumikia Mungu, panapo kutambua Mungu unayemtumikia, panahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu inaitakikana kwa Mkristo anayesema ya kwamba mimi nataka kutembea na Mungu, nataka kumtumikia kwa njia inayostahili, maana nimemtambua ni nani katika maisha yangu na ni yeye ninayetaka kumuishia. Na wakati nilipokuwa nikisoma haya maandiko katika kitabu cha Wafalme wa 3 mstari wa 5 hadi wa 15, nikawa ninamuona mfalme mmoja pale ambaye alikuwa anaitwa Solomoni. Na niliposoma hayo maandiko yakanitia nguvu ninapoendelea kumtumikia Mungu, na Mungu akanifunulia ya kwamba siku ya leo tuyanene kwa pamoja, ambao kwamba huyu Solomoni, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mfalme aliyeteuliwa, ambaye baba yake alipotoka katika ufalme aliweza kuchaguliwa kuwa mfalme. Na wakati huu Solomoni, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni kijana aliyekuwa mdogo, maana ndiye aliyeingia katika ufalme katika umri mdogo sana. Na wakati huu anapoingia katika ufalme na kuanza kutafuta mambo yatakuwa nini, mahali ambapo tumeweza kusoma tukaona ya kwamba alikuwa katika hali ya ndoto, na akiwa katika hali ya ndoto, kama vile wewe na mimi wakati mwingine tunalala na kuota ndoto. Kumbe wakati mwingine unaweza kuota ndoto na ikawa ni ndoto ya kukufukisha na kukupeleka mbele, ukasahau kuketi chini na kuomba na kuambia Mungu na yatimie. Kuna watu huwa wanaomba ndoto wakiona ya kwamba wakatika mahali pazuri, ama wameendelea zaidi, ama wameshika pesa. Anaamka asubuhi anapata hayuko na pesa, na aliona alikuwa na pesa nyingi. Badala wakati unapoomba maombi kama hayo, ukiwa katika hali ya ndoto, unapoona ya kwamba unaamka unaketi chini na unaomba Mungu na unamwambia naitimie hiyo ndoto, kwa sababu inahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine ndoto sio ndoto ambazo ziko mbaya. Wakati mwingine Mungu anaongea, anakuongelesha kwa sababu pengine umepitia katika hali ngumu, na wakati huu ameshuka akakutendea, na wewe unaweza kujisahau. Wakati mwingine usijidharau. Wakati unapoota, amka, keti chini, ambia Mungu mapenzi yako yatemee. Bwana asifiwe. Wakati huu Solomoni ako katika ndoto, na akiwa katika ndoto anaona Mungu anamuongelesha, na katika ndoto tunaona ya kwamba na Mungu akawa anamuongelesha Solomoni, na akawa anamuuliza ya kwamba unataka mimi niweze kukufanyia nini? What you do like me to do to you? Unataka mimi niweze kukufanyia nini? Ako katika hali ya ndoto na anaota, na katika hiyo hali ndoto yake anasikia sauti ya Mungu ikimwambia ya kwamba unataka nikufanyie nini? Na katika hiyo hali ya katika ndoto yake Solomoni akaamka na akamwambia Mungu, mimi sitaki mali yoyote, sitaki ukubwa wowote, lakini ninaomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu Solomoni alikuwa ni kijana mdogo ambaye katika Biblia tukisoma tunaona ya kwamba angefikiria na akasema ya kwamba Mungu, ninaomba kusiwe na mfalme mwingine, wote ni wateke nyara wakuwe mikononi mwangu, ya kwamba nitawamaliza wakati ninapotaka. Lakini katika Biblia tunaona huyu kijana alikuwa mwenye busara sana. Biblia inasema kwa sababu ya hekima ya Mungu akaamka katika usingizi wake na akamwambia Mungu, mimi ninaomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hekima ya kwenda akasome katika vitabu aweze kujua na kufahamu mambo. Akamwambia Mungu, nataka hekima ya kuongoza watu wengi ambao umenipa mikononi mwangu, na ninapotembea na kuwaongoza nataka niwe na akili wakati ninapoingia kuwahukumu na kufanya Nifanye maamuzi yaliyo ya kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia hicho kipindi nilisoma nikasikia moyo wangu una furaha, kwa sababu wakati mwingine wakati tunaomba, kumbe tunaweza kuwa tunaomba na tunaomba na Mungu pengine kile tunaomba sicho kile atakachotupa. Huyu kijana akawa anaomba katika ndoto na akamwambia ya kwamba Mungu, ninataka unipe hekima. Na Mungu akaangalia moyo wa huyu kijana vile ulivyo mkuu. Na ukisoma unaona mahali Mungu anamwambia ya kwamba nimependezwa na wewe. Ndipo mfalme akasema, huyo unasema mtoto wangu wa hai. Mstari huo wa 5, nataka kusoma mstari wa 5, unasema hivi, mahali ambapo tuliweza kusoma, Biblia inasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyovu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi katika kitini pake kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Solomoni anaongea na Mungu na akamwambia ya kwamba Mungu, kama vile ulivyomtendea baba yangu, ninakushukuru kwa sababu siku ya leo ni mimi ninayeketi katika kiti cha ufalme wa Mungu, katika kiti cha ufalme, na saa hii mimi ninaongea katika hii kabila. Akamwambia Mungu, ninahitaji hekima itokao kwako ili nikawaongoze watu kwa njia inayostahili. Naye Mungu akamwambia ya kwamba basi tazama, umefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia ya kwamba yale umeyanena, umeyanena ya sawa. Tazama, mimi ninaenda kukupa moyo wa hekima na moyo wa akili. Akamwambia nitakupa moyo wa hekima na moyo wa akili, na ya kwamba kwa sababu wewe wakati umeniitisha hujasema ya kwamba na wale maadui zako waweze kuangamia wote. Unajua wakati mwingine ninasema ya kwamba kwa sababu ya yale mambo ambayo tunayapitia kila siku, pengine ingekuwa ni wewe, sauti unaisikia Bwana akinena nao na kuuliza unataka nifanye nini, pengine ungeanza kukumbuka wale ambao hawakutakii mema, wale ambao unaona ni wabaya kwako, na uanze kumwambia Mungu, maliza hao, nataka nikae na nisiwaone tena, maana ndio wananizuia. Lakini huyu Solomoni, Biblia inasema ya kwamba hakukumbuka wale maadui zake, wale watu waliomfanyia baba yake akawamalize. Alisahau kabisa. Hakukumbuka hata mali yoyote, alisahau yote kabisa, na akamwambia Mungu, kile ninataka, ninaomba hekima ya kuongoza watu wako. Naye Mungu akamwambia, hekima nitakupa na akili nitakupa, ili ukaweze kuongoza watu wangu kwa njia inayostahili. Kumbe wakati mwingine maombi yetu yanaweza yakachanganya, kwa sababu wakati mwingine tunaomba jinsi isivyostahili. Eti unasimama mbele na kumwambia Mungu, maliza maadui wote. Haitawezekana, maana Mungu wetu anasema ya kwamba watu wote ni wake. Hata wale unaona kwako ni maadui, Biblia inasema ya kwamba na ukawaombee. Hata yale unayoyapitia unaona ni magumu, Biblia inasema ya kwamba na ukasimame, ukijua ya kwamba Mungu akija upande wako atakushindania. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaomba na akamwambia Mungu, nipe hekima. Mungu akamwambia na mimi nitakupa, na Solomoni akapewa. Ukiendelea kusoma unaona ya kwamba Mungu akamwambia ya kwamba na kwa sababu ya vile baba yako alivyotembea na vile wewe moyo wako ulio msafi na wakutaka tu hekima ya kuongoza watu wangu. Utaona hapo ukiendelea kusoma vile Bwana aliweza kumfanyia. Bwana alisema ya kwamba mimi nitaweza kuongeza siku zako ziwe nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuinua, nitakubariki, utakuwa na mali nyingi, hakuna mfalme mwingine atakuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia ya Ya kwamba unataka hekima ya kuongoza watu wangu, lakini sio hekima nitakupa peke yake, nitakuongezea zaidi. Itakuwa hakuna mtu mwingine aliye kama wewe mfalme, na nitakupa siku nyingi za kuishi. Na Bwana akamtamkia baraka katika maisha yake, kwa sababu aliangalia Mungu akatazama moyo wa Solomoni, akaona mtu anataka kutembea na yeye aweze kuwaongoza watu wake kwa njia inayostahili. Hebu tubadilishe maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kile ambacho unachokiomba isiwe ni kwa ajili ya ubinafsi wako mwenyewe ama ni kwa ajili ya mambo ya watu wengine, ya kwamba ukamwangalie Mungu ili unapoomba anapokupatia anakuzidishia na kuongezea zaidi ya maombi yako kama Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine tunaweza kuwa tunajilimit kwa Mungu, eti tunajiwekea mpaka, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo yetu, anaona vile tunavyoomba na nia tuliyo nayo. Anasema na ni kwa sababu ya nia ya moyo wako na kile kilichojaa katika moyo wako, nami ninakufikishia hapa, sitaongeza zaidi, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo. Aliangalia moyo wa Solomoni, akaona moyo ambao hauna tamaa, moyo ambao unataka kutembea na kuongoza watu wa Mungu kwa njia ya haki, na akamwambia ya kwamba hekima nitakupa, akili nitakupa, lakini zaidi ya yote, kwa sababu ya nia ya moyo wako ulio safi, nimependezwa na wewe, nitakuongezea siku nyingi. Hakuna mfalme mwingine atakuwa kama wewe, mali utakuwa nayo mingi. Na ni kweli katika Biblia hakuna mfalme mwingine aliyetajwa kuwa na mali nyingi kama Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfalme ambaye anayetambulika ya kwamba Mungu aliweza kumbariki. Nasi kama watu wa Mungu, neno la Mungu linatufunza nini siku ya leo? Wakati tunapomfanyia Mungu kazi, tunasema ya kwamba we are committed to serve the Lord. Sisi tumejipeana, ni washirika, tunaenda kwa kanisa, tunaomba kila Jumapili. Nasi Biblia inasema nini kuhusu sisi ambao tumeokolewa na Yesu na tunasema tunamjua huyu Mungu? Nataka kuongea mambo matatu ambayo Biblia inanena nasi ili tukaweze kujua hekima ya Mungu, ili ikaweze kuwa juu yetu. Kuna mambo tunahitaji kuzingatia, kwa sababu ukiangalia katika Biblia, huyu Solomoni na huyu Daudi, kuna mambo walikuwa wanatenda mbele za Mungu ili Bwana neema yake na kibali kikawe juu yao. Na jambo la kwanza, ili tukaweze kupewa hekima iliyotoka kwa Mungu, ili tukaweze kushinda hata majaribu katika maisha yetu. Jambo la kwanza, sisi kama Wakristo tunahitajika kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji watu walio waaminifu, ya kwamba hata wakati uko peke yako unaonekana ukiwa mwaminifu. Mtu ambaye hata akujui akikuona anaangalia hivi, ama mkiinteract pamoja na kufanya mambo kwa pamoja, anakusikiza vile unapofanya mambo na vile unapopeleka mambo, anasema huyu mwanaume ana hekima, na anaangalia anasema ya kwamba na ni kweli ni mwaminifu, maana jinsi anavyopeleka mambo ni mtu anajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tumekosa hekima. Kristo tumekosa hekima, na hekima inatoka kwa Mungu. Hekima ya Mungu ndio inatusaidia tuweze kuwa watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wapendwa, Daudi aliweza kumpendeza Mungu mpaka hata kizazi chake kikabarikiwa kwa sababu ya uaminifu. Na mimi ninajua ya kwamba hata pengine kuna watu wanatembea na neema ya wazazi wao ama mtu aliyesimama kwa ajili ya hiyo nafasi, kwa sababu huyu Daudi angetembea njia ambazo hazipendezi Mungu, pengine Solomoni angepata kuona kile kibali aliweza kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Solomoni kilikuja kupitia uaminifu wa baba yake. Maana unaona katika hapo baba yake akimtaja, akiambiwa ya kwamba na baba yako aliyekuwa mwaminifu, aliyefanya kazi kwa njia inayostahili, na kwa sababu ya hiyo akaulizwa Solomoni, unataka nikufanyie nini? Kumbe Mungu anaweza kuja kwako wakati usiojua, na ni kwa sababu kuna mtu aliyesimama Nafsi yako ukaulizwa ni nini ambacho unataka ukaweze kufanyiwa. Bwana atusaidie ya kwamba tutakuwa waaminifu hata katika kazi ya Mungu na chochote kidogo ambacho tunapewa kufanya, kwa sababu katika kazi ya Mungu inahitaji watu waaminifu. Waaminifu katika nyumba zetu, waaminifu kwa makazi zile tumeajiriwa, kwa sababu you will never be trusted kama wewe si mwaminifu. Utaajiriwa, utapewa kazi, lakini kwa sababu ya kukosa uaminifu utaona mambo yako sawa. Uaminifu utakupeleka mbali, uaminifu utakuweka katika maisha ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu utakufanya uheshimike. Uaminifu utafanya hata watu wakutaje kutoka mbali, waseme unajua fulani ni mwaminifu katika hii kazi. Ukimpatia mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uaminifu kuna watu wamepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu mahali alisema ya kwamba ninajua mtu anaweza akafanya hiyo kazi vizuri sana, na pengine wewe umekuwa ukiomba sana, na kwa sababu ya uaminifu wako kibali kinakutunukia, unapata kazi kwa sababu Mungu amekusaidia. Tunapotumikia Mungu tuwe waaminifu kwa kazi zetu zile mtu Mungu ametupa, kwa kazi ya Mungu na kwa watu wa Mungu. Katika kitabu cha Proverbs chapter 37 verse 37. Proverbs chapter 37 verse 37. Biblia inasema hivi, look at those who are honest and good, for a wonderful future awaits them, those who love peace. Biblia inasema ya kwamba angalia mtu ambaye ni mwaminifu na ambaye ni mzuri, anataka kutenda wema, na uone mtu ambaye anangojea kukaa maisha ambayo ni ya kuinuliwa na Mungu ataenda kumuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu ya Proverbs inasema ya kwamba eti tukikaa katika uaminifu na tukitembea na Mungu katika njia iliyo sawa, eti we are waiting for a great future. Eti tunangojea maisha yetu yatakuwa mazuri zaidi ya vile yalivyo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaweza kukubariki na kukuinua kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu anajua moyo wako, anajua you can be trusted. Biblia inasema ya kwamba we need to be trusted, kuwa waaminifu katika kila mahali tulipo. Unapofanya kazi, usifanye kama unaangaliwa na mtu yeyote. Unapotumikia Mungu, usimtumikie kama unaangaliwa na mtu yeyote, kwa ajili ya uaminifu wako. Biblia inasema ya kwamba you are awaiting a great future and the blessings of the Lord shall be upon you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie ya kwamba tutakuwa waaminifu, na wakati tutapokuwa tukiomba mambo yetu, ya kwamba Mungu ataenda kutujibu kama vile aliweza kumjibu Solomoni na akamwambia nitakupa zaidi ya kile ambacho naomba, kwa sababu ya uaminifu ulioweza kuweka mbele yake. Jambo la pili ambalo litatusaidia wakati tunapoomba hekima ya Mungu kutembea nasi kama Solomoni, ili tukaweze kupokea baraka kama vile Solomoni aliweza kupokea. Jambo la pili ni kwamba inasema uwazi, kuwa uwazi, kuwa mtu mwadilifu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba mtu ambaye anafanya mambo kwa njia ambayo haina fiche, mtu mwazi ambaye hata ikifikia mambo ikifanywa, hata kuwa anayafanya ni kama anayafanya kwa ajili ya mambo mengine anataka kaweze kuyapokea hapo baadaye, lakini anayafanya kwa njia ya wazi ya kwamba hata kama ni kazi amepewa, anaifanya kwa njia ya kueleweka zaidi, ya kwamba kwa uwazi wake mambo anayofanya yataweza kuonekana yako sawa, na haya yataletwa kwa njia ya tabia zetu. Tabia yako wakati unapofanya mambo kwa uwazi inaonekana iko vipi? Maana hiyo ndio itaonyeshana uwazi wako wakati unapofanya mambo. Matendo yako yanapoangaliwa, kuna mtu anaweza akauliza swali, kwa nini unafanya lile unalolifanya? Kwa sababu uko na uwazi. Mtu ambaye Anatembea na uwazi, hakuna mtu anamwekelea swali, hakuna mtu anasema ya kwamba na ile amefanya ni mkona fiche ama aliko sawa, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yake. Anatembea na Mungu na Mungu amempa kibali cha kuwa anatembea katika njia ya uwazi. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba tunataka kumtumikia Mungu kwa njia inayostahili, kwa sababu tumemjua huyu Mungu, Bwana atusaidie ya kwamba tutakuwa waadilifu na wenye uwazi hata mahali tunapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kanisa peke lake ya kwamba eti utafanya vitu kwa uwazi, kwa uadilifu, ili viweze kuonekana viko sawa. Hata mahali ambapo unapofanya kazi, uwazi ukaweze kuonekana. Katika kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 9 to 10, unaweza ukasoma kwa wakati wako. In the book of Proverbs chapter 10 verse 9 to 10 inasema hivi: people with integrity walks carefully and safely, but those who follow crooked paths will slip and fall. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Proverbs ya kwamba watu wale ambao wanatembea kwa njia ya uwazi na uadilifu, wanatembea wakiwa makini, na wakitembea wakiwa makini wanaangalia hata yale ambayo wanayafanya kwa tabia zao, kwa matamshi yao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanaenda na njia za kombokombo huwa hawafiki mbali. Biblia inasema ya kwamba they will slip and they will fall, kwa sababu katika maisha yao kuna mambo hayako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo yamewekwa hayako wazi. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tukitembea katika njia zile ambazo Bwana ametupa ambazo ni za uwazi na ambazo ziko sawa, sitakuwa rahisi kwetu kuanguka kwa sababu tunatembea na Mungu. Lakini kama tutaweka njia za kombokombo, the crooked ways, Biblia inasema crooked paths, njia ambazo haziko na uwazi, Biblia inasema ya kwamba then hakuna kukaa, wakati tu utafika, you will sleep and then you will fall. May the Lord help us ya kwamba tunapomtumikia Mungu, tunapojipeana, Bwana anatupatia hekima ya kuwa wazi na uadilifu katika kazi yake, ya kwamba njia zetu zinakuwa ziko sawa, tutafanya kwa uadilifu na ili tusije tukajikwaa na kuanguka, kwa sababu kama tunaenda kwa njia ziko sawa, tunaambiwa ya kwamba kuna jikwaa, kuna kujikwaa na kuanguka. Na hii ni kwa sababu hatujatembea katika njia za kweli na za Mungu. Bwana atusaidie ya kwamba tunapotembea, tunapofanya mambo yetu, Bwana atatusaidia yale tunayopatana nayo katika maisha, ya kwamba hatutayapeleka kwa njia ambayo haiko sawa. Bwana tutatupatia hekima ya kufanya kwa njia ya uwazi, kwa njia ya haki, na ya kwamba tutahesabika kuwa watu walio wazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huyu Daudi angekuwa ni mfalme ambaye alikuwa na hizo njia za kutembea katika kando, huyu Solomoni angeweza kupokea ule ufalme ambao aliweza kupatiwa, kwa sababu babake ndiye aliyeweza kutoka na akaweza kupewa. Kumbe kutembea kwako na njia za Mungu, kumbe kutembea ukiwa mwaminifu kunaweza kukaletea hata watoto wako baraka, ya kwamba eti zile baraka ulizo nazo Bwana amekubariki na unaona unaendelea, eti anaweza akasema ya kwamba eti wacha hiyo nipatie mtoto wako kwa sababu ya vile unavyotembea. Bwana tusaidie ya kwamba eti vile tunavyofanya kila siku, yale ambayo tunayafanya, tunajengea hata watoto wetu maisha ya baadaye. Kwa sababu wakati huu Daudi si mfalme tena, Solomoni amekuwa mfalme, lakini kwa sababu ya uaminifu na uwazi wa baba yake anaambiwa na Mungu, hebu sema unataka nini? Kijana wa aliyekuwa mfalme, kwa sababu ya uaminifu na uwazi na uadilifu wa baba yako, sema unataka nini? Akasema, Mungu, mimi ni mchanga, ni mchanga hata sijui, nataka hekima. Wacha siku moja watoto wako kwa sababu ya uaminifu na kutembea katika njia za Mungu wawe na sauti kama hiyo na kuulizwa ya kwamba Unataka nini? Na kwa sababu ya hiyo Mungu atumike baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana. Hauwezi tumikia Mungu kwa njia inayostahili na iliyo sawa akakuachilia hivyo. Bwana asifiwe. Yaani useme ya kwamba wewe unataka kuwa mwaminifu, ufanyie Mungu, umejitoa kwa kazi ya Mungu na ikuwe ni bure. La, haitawezekana. Biblia inasema kwamba wale wanaomtumikia Mungu kwa njia inayostahili, naye baraka za Mungu zitawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Na zinaweza zikakuja kwa njia yoyote. Haimaanishi ya kwamba zitakuja kwako wakati huu uweze kushuhudia. Uko na vizazi vinavyokuja. Mungu anaweza akakaa akaangalia, na kwa sababu ya huyo mama aliyekuwa kanisani anafika na kusema ya kwamba mimi nitapanguza ile kiti, mimi nitafanya vile, kwa sababu ya hilo tendo tu Bwana akakukumbuka, akasema na huyu mtoto alikuwa ni wa yule mama, alikuwa anaenda anapanguza panguza kiti pale kanisani, akasema mtoto kuna nini? Anaangalia, anamwambia na ni kwa sababu ya mama yako aliyekuacha miaka 20 iliyopita, naenda kukutumikia baraka na unainuliwa. Na Bwana anaangalia anasema na bado haitoshi, this is what I'm going to do to you, na unainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu si bure. Usiwahi ambiwa na mtu ya kwamba uaminifu wako na kutembea katika njia za Mungu zinazostahili ambazo sio za kona ni bure. I am telling you, one day you will reap. Hata kama si wewe, your generation will reap the faithfulness, the honesty and integrity that you had in God's work. Praise the name of the Lord. Sio bure. Tumikia Mungu sio bure. Huyu kijana pengine hata wakati alipokuwa anazaliwa babake hakujua kama atakuja kuwa mfalme after yeye ametoka. Lakini angalia wakati huu kijana amekuwa mfalme, na yeye katika ndoto tu anaota ataongoza hao watu wa Mungu aje. Mungu anamtokelezea na anamuuliza, kijana mdogo, unataka nini? Akamwambia Mungu, mimi mali sitaki, wala sitaki uwe maadui zangu, wala sitaki nguvu nyingi. Eti Mungu, mimi ninaomba tu hekima. Bwana atusaidie. Wakati unapoongea na Mungu, tujue jinsi ya kuongea na yeye, na ili Bwana akaweze kuyasikia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na la kumalizia. Jambo la tatu ni ya kwamba ili tukaweze kuwa watu ambao wana hekima ya Mungu, jambo ama nguzo la tatu la kutusaidia katika maisha yetu ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tunahitajika kuwa na maneno mazuri, kwa sababu maneno yako na nguvu. Maneno yetu yaweze kuwa ni maneno yaliyo mazuri, kwa sababu maneno yetu yako na nguvu. Yale maneno unayoyanena kila siku, unayoyatamka kila siku, unapoamka, unapotembea, unapofanya jambo lolote, eti Biblia inasema ya kwamba hiyo maneno unayonena yako na nguvu katika maisha yako, kwa watoto wako, kwa watu unaoishi nao. Na ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Proverbs chapter 12 verse 21, unaweza ukasoma kwa wakati wako. The book of Proverbs chapter 12 verse 21. Biblia inasema ya kwamba death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue. Ya kwamba eti kifo na uhai ziko kwenye midomo yetu. Eti baraka ziko katika midomo yetu. Ya kwamba eti maneno yale unayoyaongea hata unapoamka, hata unapoongea na Mungu, eti hayo maneno yanaweza yakatimia katika maisha yako. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kama ni watu tunatembea na hekima ya Mungu, tusiwe watu wa kuachilia maneno tu. Unajua kuna watu wana tabia za kuwa na kuachilia maneno tu. Unasikia mtu ameachilia neno, hata wakati mwingine unaanza kufikiria na amenena nini? Ama unasikia mtu ameambia mtoto wake neno, unashangaa amesema nini? Our words are powerful. Bwana Yesu asifiwe. They may be positive or negative in our life. Yanaweza kuwa yanaleta baraka Ama yanaleta kasi katika maisha yetu. Kwa hivyo wakati unapojitamkia, jifunze kujitamkia mema katika maisha yako, ya kwamba unaponena na unapoongea na Mungu unatamka baraka katika maisha yako, unatamkia wengine baraka katika maisha yao, kwa sababu maneno yako na uhai na yako na mauti. Na wakati tutajifunza ya kwamba maneno yetu ya kinywa chetu yawe ya baraka, hata sisi wenyewe tutabarikiwa. Kwa sababu unaweza kushangaa Mkristo ambaye amejipeana, anatumikia Mungu na anamjua Mungu yake katika maisha yake, anaongea na kusema ya kwamba ai, mimi nimeteseka sana, niko na shida, na unaanza kuhesabu shida zako. Badala ya kuhesabu yale unayoyapitia, tamka baraka katika maisha yako. Mwambie Bwana, nisaidie, ninapitia hili, lakini ninajua ya kwamba wewe unaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kulalamika mbele za Mungu, unaleta mzee mbele za Mungu unalalamika, watoto unalalamika, kazi unalalamikia, mapato unalalamikia, kila kitu unalalamikia. Naye Mungu atashuka lini kama kwa Solomoni aweze kukutendea? Bado kama moyo wako unalalamika. Wacha Bwana atusaidie ya kwamba maneno yatakayotoka katika kinywani chetu yatakuwa ni ya kuleta baraka katika maisha yetu, sio ya kutuweka chini. Utajitamkia mema katika maisha yako, utawatamkia watoto mema, utatamkia wenzako mema, kwa sababu there is power with the word that comes from our mouth. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni maneno gani ambayo unapoamka unayatamka? Unaenda mbele za Mungu na kumwambia nini? Ama unaamka na zile nguvu tu zako za mwili na unatembea na unaambia Mungu ni kawaida kwangu kutembea na kwenda na kufanya kazi. Tamjitamkie baraka. Mwambie Bwana, nimeamka, nimetembea, nataka baraka zangu zinifuate siku ya leo. Bwana asifiwe. Unatamkia hata watoto wako, unaongea na unamwambia Mungu, hivi ndivyo ninavyotaka, naye Bwana ataweza kukubariki na ataweza kukuinua. Bwana atusaidie ya kwamba chochote ambacho tunafanya tutajua ya kwamba kina uwezo na nguvu katika maisha yetu. Kinaweza kikatubadilisha ama kinaweza kikatuweka mahali ambapo pasipo sawa. Eti wakati tulisoma Jumapili tulisema ya kwamba eti Simon Petro aliambiwa amepewa nguvu na mamlaka za kuharibu kila ngome ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa hizo nguvu na mamlaka za kujitamkia na kutembea na Mungu, kwa sababu wewe umejipeana utembee na Mungu. Na tumeona Solomon ya kwamba kwa sababu ya kujipeana kwamba aliambiwa nitakupa. Wacha uwe ni yule ambaye Mungu atakuuliza unataka nikufanyie nini, na utakaposema Bwana atakuambia ya kwamba sio hiyo peke yake, lakini kwa sababu ya moyo wako ulio mwaminifu ambao unajitoa kwa ajili ya kunitumikia na kwa ajili ya kujipeana kwa kazi yangu, nimekubariki zaidi. Na Bwana atakutunukia baraka zake na utaweza kuwa mwaminifu na Bwana atakutendea yaliyo mema. Wacha Bwana akaweze kutubariki ya kwamba hatutatembea kama watu ambao hawamjui Mungu, lakini tutatembea kama watu ambao wanamjua Mungu, watu wanajua nafasi zao katika kazi ya Mungu, watu wanajua wanastahili kufanya nini, na ili Bwana akaweze kutubariki, kwa sababu ukweli ni kwamba baraka za Mungu hazitakuja juu yetu, hazitakuja kwa watoto wetu kwa njia tu ya kusema ya kwamba mimi ninaenda kanisani, eti mimi ninasaidia. Kuna kazi yako kama Mkristo ambaye amejitoa, ya kwamba Mungu anasema anataka ukuwe mwaminifu, ukuwe mkweli, ukuwe mwazi kwa kazi yake, na ya kwamba uwe mtu wa baraka kwa maisha yako na ya maisha ya watu wengine, kwa sababu huyu Solomoni aliweza kupokea baraka zake kwa sababu ya uaminifu na uadilifu na ukweli ulioweza kuwa katika maisha yake na maisha ya baba. Bwana atusaidie ya kwamba hatutafanya kazi ya Mungu hivyo, lakini tutatembea na hekima ya Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Hekima ya Mungu itakuwa juu yetu na tutatembea kwa njia inayostahili. Tuombeni. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni kweli mtumishi wako Solomoni alipewa Nguvu na mamlaka ya kuongoza watu wako, lakini Mungu ukamtunukia zaidi, kwa sababu moyo wake uliujua, ukaufahamu na ukaweza kujua ya kwamba moyo wake hauna tamaa ya kitu chochote katika ulimwengu, na ukamwambia ya kwamba kwa sababu ya moyo wako ulio safi, ulio mkweli, ulio mwaminifu mbele zangu, nitaweza kukutendea. Na Bwana ukaweza kumtendea, ukampa moyo wa hekima, ukaweza kumpatia akili, na Bwana ukamuongezea zaidi ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayekuwa kama yeye mfalme, na ya kwamba Mungu atakuwa anajulikana, na ya kwamba mali atakuwa nayo na ataishi maisha marefu katika ulimwengu. Bwana, sisi ni watoto wako, tunakutumikia. Wakati mwingi tunatembea kama watu ambao hawajijui, wakati mwingi tunafanya mambo kwa njia haikupendezi, lakini siku ya leo tunaomba ya kwamba hekima yako itakuwa juu yetu, ya kwamba tutakuwa waaminifu na wakweli kwa kazi yako, tutatembea kwa uadilifu. Yale yote atakayoyanena na kuyafanya Mungu yatakuletea sifa mbele zako, na ili Bwana wakati wako wa kukukumbuka ukifika, ya kwamba utatutendea zaidi kama vile uliweza kumtendea Solomoni, ya kwamba Bwana ulipoangalia huo moyo ulimpa alichoitisha na ukampa zaidi. Bwana tusaidie, maana unatujua, wajua mioyo yetu, wajua ni nini ambacho tunahitaji, na pengine Mungu katika hali zetu unaangalia na unaona hata tunaomba kwa uchache, tunakuitisha hata Mwenyezi Mungu kwa njia istahili. Bwana tusaidie ili tukajue jinsi ya kukaa, na ili Bwana utakaposhuka na kututendea ukatutendee mengi mema na makuu katika maisha yetu, na ushuhuda wako ukawe juu yetu, maana unatutendea na ili wengine wakakujue na wakafahamu Mungu uliye mkuu ndani ya maisha yetu. Bwana tusaidie hata kwa unyonge wetu, kwa mahali ambapo tunatembea na kufanya mambo kwa njia haistahili. Bwana tusamehe ili tukafanye mambo kwa njia inayostahili mbele zako na inayokupendeza, ili tukapokee baraka zako. Asante Yesu, maana uko pamoja nasi na utatupa hekima ya kutembea, ya kuongea, ya kwa yale yote ambayo tunayafanya, ili Mungu tukaone baraka zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana abariki, asante. Tutafika hapo kwa ajili ya siku ya leo.